Shalom shalom, kwa majina naitwa Prophetess Trizah au Nabii Trizah kutoka kanisa la Rhema the Faithful Church. Leo tumemshukuru Mungu sana na Mungu kwa kunizungumzia tuweze kufanya maombi juu ya nchi ya Kenya tukiwa hapa Tanzania. Na kwa nini? Manake Tanzania ni nchi ambayo imekuwa na amani kwa miaka mingi na wanafanya uchaguzi wao kwa amani na unaisha kwa amani. Kwa Mungu alinizungumzia nikiwa nimesimama kwenye ardhi ya Tanzania, niite hiyo amani ambayo huwa ipo hapa Tanzania tuishikamanishane na Kenya, ili kwa mara nyingi, kwa mara yani hii Wakenya wana uchaguzi kuwe na amani. Manake sisi ni wa East Africa, sisi ni wamoja. Kwa hiyo hatutaki kuona nchi moja wanafanya uchaguzi alafu kuna kuwa na vurugu, na yetu kuna nchi ambazo pia zimezunguka na ziko hapa na wanafanya uchaguzi na kunakuwa na amani. Kwa hiyo leo tumefanya maombi ya kuita amani juu ya uchaguzi wa Kenya na vile vile kuwaombea wananchi wa Kenya waweze kufanya uchaguzi wakiwa na fahamu za kiungu, na vile vile tumeombea nchi ya Kenya waweze kufanya uchaguzi pasipo kuangalia kabila, pasipo kuangalia maeneo mtu aliyotoka, pasipo kuangalia jinsia, lakini wafanye uchaguzi wakiwa na a sense of peace, a sense of wisdom, yani kiongozi ambaye atakuwa na hekima ya kuongoza nchi pasipokuwa na ubaguzi. Kwa hiyo tumefanya maombi na tumevunja na ngome ambazo utakuta ni madhabahu yalijengwa na mababu wa zamani au viongozi wa zamani. Kwa hiyo unapata inawafuata wananchi, unakuta wenyewe wanaleteana matatizo, lakini kumbe ni maagano yaliyofanywa miaka mingi na mababu zetu. Kwa hiyo tumevunja na tunaamini kabisa nchi ya Kenya itakuwa na uchaguzi mzuri na utakuwa ni uchaguzi ambao una amani na vijana waweze kutambua kuwa maisha lazima iendelee. Sasa wakiwa kama vijana hawafai kuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe eti juu labda ya kabila au juu unamchagua mtu fulani au mchagui fulani. Mbona wachezaji mpira huwa wanaingia uwanjani, wanapiga mpira na kunakuwa na watu ambao mashabiki wa teams tofauti, lakini timu fulani ikishindwa hawaanzi kupigana eti juu timu fulani imeshinda. Hapana, wanaondoka pale wakiwa na amani, wakijua tutarudi tena, tutarudi tena na timu yetu itaweza kuwa na ushindi. Kwa hiyo na sisi tunawaambia Wakenya, vijana wasimame, wasiwe na ugomvi, wasiwe na vurugu, wajue bado sisi ni Wakenya. Uwe wewe ni Mkikuyu, uwe wewe ni Mkisii, uwe ni Mjaluo, uwe wewe ni mtu wa kutoka Pwani, uwe wewe ni mtu wa Ukambani, wewe ni binadamu. Kwa hiyo muangalie mwenzako kama binadamu, alafu muheshimu. Kiongozi atakayesimama atasimama juu ya nchi nzima, hatasimama juu ya kabila lako. Na yeye mbona hata kupigana na mwenzake ambaye ameshindwa? Kwa hiyo sisi tusikubali viongozi kuweza kutufuruga akili na vijana wakaanza kupigana. Lakini tumeshaomba na tunaamini vijana wa Kenya hawatatoa vurugu na wazee wa Kenya watasimama na amani, na wao hawataweka moto kuwe na vurugu. Kutakuwa na uchaguzi wa amani kama hapa hapa Tanzania. Sisi tunafurahia hapa Tanzania, tuna mama na tunampokelea na tunamfurahia. Uwe wewe ni mwanamke, uwe wewe ni mwanaume, uwe wewe ni kijana, hatuangalii. Sisi tunajua tuna rais hapa Tanzania na anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo na Kenya pia kutakuwa na rais ambaye atafanya kazi vizuri. Tumchague mtu ambaye pia ana hofu ya Mungu pasipo kuangalia dini. Kwa kuwa vijana wengi bado wako kwenye vita vya kiuchumi. Kwa hiyo unakuta wale wazee ambao wako juu wakitoa kauli, wale vijana wanapata nguvu ya kufanya kitu juu wanajua wako sponsors, huenda wakawa sponsored na wale ambao ndio wakuu. Sasa Vijana bado hawajajitambua, hawajaweza kuingia kwenye siasa vizuri wakaweza kujua wana nguvu. Sasa wao badala watumie nguvu zao kumvotia kiongozi ambaye anaonekana ataleta amani, wao wanaharibu kwa kuvurugika, kuambiwa waweke moto huku juu ya fulani, juu labda ya Ruto, juu labda ya Raila, juu labda ya Agano, juu labda ya Roots, vikundi kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wale vijana juu ya mashida ambazo wanapitia sana kule mtaani, hawana makazi, wanavurugika akili kirahisi, na hawa wazee ndio wanaowavuruga. Kwa hiyo that's why mimi nasema huu uchaguzi vijana wasisikize wazee watakao wavuruga. Wao wasikize Mungu anawaambia kuwe na amani. Wasikize watu ambao wanasema tuwe na amani. Juu vijana kuzungushwa kwa mawazo inakuwaga rahisi sana. Unajua mzee akisimama na kanuni yake sio rahisi kumbadilisha anachokisema. Lakini mzee kutoa kanuni fulani kwa vijana, vijana wanaweza wakafurugika wakafanya vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo that's why mimi nasema vijana wao ndio viongozi wa kesho. Na sasa kama wao ndio viongozi wa kesho, tunawaangalia saa hii, je, wanafanya mambo kivipi? Na that's why unaona mataifa ya Kiafrika tunashindwa kuchagua vijana. Juu vijana mara nyingi wanavurugika kiharaka sana. Akiambiwa tu kitu kimkwaze au aone kinaweza kikampa nguvu au kikampa ushindi, anakifanya pasipo kufikiria ndugu zake, pasipo kufikiria kesho yake. Kwa hiyo that's why unaona nagusia maombi sana vijana. Juu ni ngumu sana umuone mzee wa miaka 60 anaenda huko eti na upanga, anaenda kumvamia mtu eti juu kampigia kura mtu fulani. Lakini vijana utawaona juu ya zile kutokuwa na ajira, kutokuwa na masomo, saa zingine utamkuta anafanya hayo mambo. That's why nagusia vijana. Na hata kwenye uchaguzi ambazo zimepita utaona mara nyingi ni vijana unaonaga wametoka mtaani, wanaanza kuimba, wanaanza kufanya hivi. Kwa hiyo ndio naomba sana vijana wajue wao ndio viongozi wa kesho, na wakileta vurugu wanavuruga kila mmoja. Sisi tunawategemea wao ndio wajenge amani. Kiukweli kama mtumishi wa Mungu na nabii, tunafaa kuwa kwa Mungu masaa 24 kwa siku 7. Yaani inafaa kuwa kila sekunde, kila dakika, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Lazima tukae kwa Mungu. Lazima hawa wanasiasa wawache tabia ya kuwa wanaenda kwa makanisa wakati wa elections. Wajifunze kuwa wanaenda makanisani kila mara. Na mimi nitawaomba wananchi wa Kenya, wale hawajafanya maamuzi, na hata kama umefanya maamuzi unaweza ukabadilisha mawazo yako sahihi. Hebu angalia, usimchague kiongozi ambaye haendagi kanisani eti juu kaja tu juu ya kuomba kura ndio unamchagua. Angalia ni kiongozi gani ambaye ana Mungu ndani yake. Juu kiongozi akiwa na Mungu ndani yake anakuwa na utu. Kwa hiyo atatenda mambo ambayo ni ya kiungu, mambo ambayo hayawezi yakamkwaza Mungu, mambo ambayo hayawezi yakawaumiza wananchi. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Kenya, ni umuhimu sana mumwangalie mtu kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu. Unajua unaweza ukakosa kwenda kanisani kila siku, lakini ukawa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi nawaomba wa Kenya wamchague rais ambaye ana hofu ya Mungu. Na kwanza nikosoe kitu kimoja wa Kenya wamefanya kama mtumishi. Ilikuwa haifai kumwekea kiongozi Raila mavazi ya aposto. Manake yeye sio aposto. Yeye ni mwanasiasa. Na wanasiasa wakae kwenye siasa. Watumishi tukae kwenye utumishi. Mimi ni mtumishi, mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo mimi hata siwezi nikakwambia mpigie huyu au simpigie huyu. Lakini ni kazi yangu ni kukuguide. Uchague mtu ambaye unamuona ana maadili fulani, mtu ambaye ana kanuni fulani. Mimi namwamini sana kiongozi ana hofu ya Mungu. Kiongozi akiwa na hofu ya Mungu hata hawezi akawaumiza wananchi. Akifanya kitu anakuwa anaogopa Mungu aliye juu anamuonaje? Kwa hiyo Haikufaa, na hiki ni kitu watumishi wa Kenya ambao waliofanya hicho kitu inabidi mtubu. Mungu anasema mtubu, because Raila, Mheshimiwa Raila ameitwa kama mwanasiasa, hakuitwa kama apostle, na hajapitia na kukamilishwa na manabii na waalimu na mitume na wainjilisti na kumpitisha kama apostle. Kwa hiyo ni vibaya mno kanisa kumvalisha kiongozi mwanasiasa vazi la kidini juu tu ya kuongozwa na labda sijui ni nini kilichowaongoza, siwezi nikasema ni tamaa, sijui ni hela, sijui ni nini, lakini hicho kitu hakikufaa. Mimi nazungumza nikiwa kwenye ofisi yangu kama nabii, hakikufaa na ni kitu na kilaani, hakikubaliki. Kwa hiyo wale walichofanya hicho kitu, na najua na watumishi wengine wamekiona, wamelaani hicho kitu, na hao watumishi lazima watubu. Kwa hiyo kuna umuhimu nyinyi viongozi mnaochaguliwa Kenya muwe na hofu ya Mungu mkiwaongoza wananchi wa Kenya, na dunia mzima inaangalia swala la Kenya na elections.
The religion. They don't even care about the region. They don't even care about the gender. All they care, it is for peace. It is for humility. We call for that peace. We call for that. We call for that. We have seen Tanzania being led by a woman whom you have chosen, who is a mother. Lord, it can happen in Kenya. Let there be a president that you have chosen, oh Jehovah, and not the one that the people will just choose. Because two people, if they choose with their own mind, they will be confused. We are calling your spirit to choose the leader. We are calling your spirit to choose the leader. Let your spirit choose the leader. A leader who is wise. Rakashataraba. You are the God of the 11th hour. Things are changing this hour. Things are changing this night, oh Lord. We are calling for a God-fearing president. We are calling for the God of Abraham to choose for Kenya president. Raise your voice, somebody. Rakashataraba.